Sawa.
Yes, thengiũ mũno mwĩroreri wa Gĩkeno TV, nĩ twagĩcokereria oro rĩngĩ na toguo ngũmwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũtiambĩte hema gũkũ ũguo mwena wa Gatũndũ.
No gũkũ
Tũrĩ haha ũguo thĩinĩ kana harĩa Mwangi the Peacemaker arakorwo agĩka challenge yake, na nĩ akorirwo agĩtũtarĩria akorwo agĩtwĩra gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa gũkorwo akĩnyita bendera nĩ gũkinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ no tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra bũrũri handũ ta kũhũthĩrwo nĩ ateti kana gũkorwo tũkĩambĩrĩria mĩrũrũngano nĩgetha tondũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩrehe wanangĩki wa indo nyingĩ.
Mũndũ wothe ũrehe haha kĩrĩa haha Matiang'i.
Na koguo gwa kahinda gaka ndĩrĩ na mbeũ njĩthĩ makĩrĩ haha ũguo, ndĩrenda tũkorwo tũkĩaranĩria nao matwĩre woni wao nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ challenge ĩno kana nĩ magũkorwo magĩka ũguo Mwangi arakorwo agĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Reke twambĩrĩrie mwena ũyũ. Ambĩrĩria na marĩtwa maku.
Kwa marĩtwa njĩtagwo James Ndũng'ũ kana Njigi Comedy kũrĩa nenda-inĩ nĩguo andũ makĩnjũĩ. Gwitũ nĩ harĩa mwena wa Kĩganjo, nyumire o gwitũ Kĩganjo, ira ndĩraumire haha thaa 7, ndacoka no ndoka ona thaa ici nĩguo nyona akĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ areka. Nĩ ũhoro mwega tondũ kwĩrutĩra, niĩ ndĩrageririe gũikara haha ona ndinahota gũikara, ndĩrathire gũkoma na gũkũ mahuti-inĩ.
Aha.
Niĩ ti hahũthũ gũikara ũguo,
Koguo ti hahũthũ. Okay. Na rĩu ĩ he andũ maroragia atĩrĩrĩ, harĩ na ũma like nĩaikarĩte mathaa macio mothe, nĩ mũrakoragwo haha nĩgetha mwĩkĩre wĩira nĩaikarĩte?
tondũ Ĩĩ, no tũrakoragwo haha, no waigua niĩ nyumire haha thaa 7 Cia ũtukũ nĩguo nyumire haha.
O cia ũtukũ? Aha. Auga atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ aranyita bendera kuga atĩ no tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra bũrũri. We ũrona atĩa ũhoro ũcio?
Nĩ ũhoro mwega tondũ ekĩte ũguo ĩ, nĩ tũrona nĩ atigĩte mawĩra make tondũ nĩ akĩrutaga mawĩra, ndareka ũũ tondũ wa mbeca kana tondũ wa kĩ.
Koguo mbeũ njĩthĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na ũguo.
Ĩĩ, makorwo magĩthiĩ na mbere na ũguo.
Thengiũ mũno makĩria. Mwena ũyũ ũngĩ ngĩrĩ na mbeũ njĩthĩ akĩrĩ haha ũguo atwĩre marĩtwa make, etagwo atĩa na arona atĩa ũndũ ũyũ.
Yes, niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Kevin Kogi. Na ma social media njĩtagwo Sir Tam Tam. Yes, ũngĩingĩra harĩa ũguo mwena wa Facebook, TikTok na ũngĩingĩra harĩa bado Facebook, TikTok, YouTube ciothe Sir Tam Tam.
Ah, Ndio
Yes, ũgagĩfollow hau, ũgakĩ like na ũgagĩshare kũrĩ arĩa angĩ. Yes, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa challenge ya mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Peacemaker. Yes, this gentleman, ũhoro ũcio arokire araupcomire naguo nĩ idea njega, unique, so yake, na ũhoro ũcio tũgakĩwoya na ũhoro ũmwe mũritũ mũno. Yes, mũno mũno twatuĩka kũrora objectives ciake kana marengo make marĩa arenda ithuĩ twĩ ta andũ a Gatũndũ na Kenya handũ yarũma. Yes, tũkorwo tũgĩthoma nake. Yes, erutĩire gwaga kũrĩa thikũ 2 na thikũ ici igĩrĩ obvious anjĩrĩirie tene nĩ ũndũ wa kwĩharĩria kwaga gũtuĩka cleaner. Yes, agĩtwĩrethera tondũ tũkoretwo haha na thabarĩ ĩno hamwe nake. Mũthenya wake wa mũico kũrĩa kwa warĩ Sunday. Yes, rĩu wĩ wa Sunday na nginya mũthenya wa ũmũthĩ Thursday, mũndũ ũcio atakũrĩa, atakũnyua maĩ. Yes, arona aikarĩte thĩ anyitĩrĩire bendera ĩyo. Nĩ ũrona nĩ ũhoro mũnene na nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ arang'eng'ana ũkona rĩmwe nĩ arathiĩ akahana ka araremererwo, no aririkana marengo marĩa enamo na aim ĩrĩa enayo akaigua ndagũkua ngoro, na aririkana challenges nĩ cirateithia gũkinyia ndũmĩrĩri mũciĩ na gũkinyĩria ndũmĩrĩri gwĩ bũrũri wa Kenya. Ũhoro ũcio ũkamũhe motivation na agakorwo e mũndũ ũtagũkua ngoro. Yes, he kĩũria kĩu woria kana no tũ prove kana nĩ akoragwo haha 24 hours. Mi naweza prove mi nimekuwa naye hapa for those hours. Usiku nimekuwa hapa na yeye throughout, tukiwa na my team, tukiwa na team Wanjeri, yes, tukiwa na watu wengine hapa.
No inyuĩ nĩ mũrakĩrĩaga.
Ithuĩ kũrĩa nĩ tũrarĩa wega biũ. Ĩ niĩ ta niĩ ndĩrarehagĩrwo by the way nĩ nginya family member ake, andũ a wendi mwega arĩa mareciria no kũnyitĩrĩra bendera magoka na tũirio, ithuĩ tũgagĩtũhũra mbara na hau thutha wa hema, no tũtirendaga akĩone tũtigagĩtũme akue ngoro. Hena gachumu kena haha poster twaigaga na hau tũgacuria, tũgacoka tũkehura mĩromo tũkamwĩra tũkamwĩra njamba wĩyũmĩrĩrie thabarĩ tũkũrĩkia. Yes, koguo ũhoro ũyũ nĩ wa ma, nĩ arakorirwo akĩrĩkia na gũkorwo akĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtukũ bado tũrathiaga live na account yake etagwo Mwangi Peacemaker. Yes, na andũ othe nĩ maragĩkoragwo magĩtũ support. Yes, watu wameonyesha love. At least Gen Z wanachukua hii kitu si ati mchezo venye watu wanasema imekuwa too much.
Sema it's better kufanya these challenges kuliko kutokana kuenda kupigana na risasi pale na mapolisi.
Yes.
Yeah, so as I compare these challenges zenye youth wanafanya, mi personally naweza shindwa kukaa bila kukula hata kwa siku moja, lakini kwa barabara mi nilikuwa natokea, nilikuwa naenda kubishana na maaskari pale, na si ati tulikuwa tunabishana na wao kwa ubaya, ni kutetea haki yetu. But besides sasa juu tumeona another good way ya ku reach message home na ya kufikia viongozi, at least sasa tunabuy hiyo idea na tunaona it's a good way of running things, because wakati huyu jamaa akikaa hapa akiwa social media, yes, ana buy attention ya watu kadhaa watu kadhaa, na inaenda ikifikia wabunge. Yes, so far tuko na kapi address kako hapa na tunaendelea tukiongea, tukirequest viongozi wetu kama MP wa huku kwetu anaitwa Gigi Kalombe na MCA anaitwa Joe Kigara, tunawa request if inawezekana wa support vijana wadogo, cause ni sisi tuliwapea kura, but at times wanaendaga wanatusahau. Na unaona vijana wakikaa kazi, one of illustration na huyu jamaa kukaa hapa chini anamaanisha mavijana hawana mboka, si ati yeye hana kazi, yeye by professional ni mami, mimi by professional ni photographer, unaona? So anamaanisha si ati hatuwezi fanya kazi na si ati hatuna kazi, but anaamka na anakaa bila kukula for those 4 days akitetea haki ya wengine ama akiraise awareness to the government, awaambie vijana, hata kama mnaona vijana hawabongi sana, vijana hawana kazi. Na at time ndio maana kunajitokeza, unaona kuna crime mingi sana juu watu wako idle tu. Yes, na ndio maana ma crime zinatokea, watu wanafanya wizi, so makarao wanashinda tu huku wakisumbuana na mavijana wadogo.
Harĩ kaũndũ wauga kega mũno.
Yes.
Wauga atĩrĩrĩ, we warĩ ũmwe wa arĩa maumagĩra kũbicana na borithi.
Yes.
Na wauga atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka ka mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩka challenge, cigakorwo cikĩ attract kĩrĩa kũrĩ ũguo social media nĩ kega. Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, tũtigakorwo tũkĩona maandamano rĩngĩ, kana maandamano ma mbeũ njĩthĩ thikũ ici rĩu nĩ tũ challenge.
Yes. Yes. Yes, gucokia kĩũria kĩu na njĩra ĩno, yeah, the previous year, as kila mtu aliona Kenya, mavijana walijitokeza.
Yeah.
Na si ati pia vijana wote millions of billions hawakuwa na kazi, but ni ile commitment na ile kupenda nchi yao ya nchi ya Kenya, unaona?
Kenya.
Na ndio huyu jamaa ndio send message home, ako na bendera ya Kenya ameishikilia, despite kuketi chini, ameshikilia bendera ya Kenya.
Yeah. Yeah.
Kumaanisha we are Kenya na Kenya is our business. Unaona? 'Cause sasa hapo nje kuna watu wamekuwa hapo, kazi yao ni kushughulikia tumbo zao, wanasahau mayouth. Unaona? So hii awareness ni mzuri cause it's a peaceful one. Unaona? Yes, iko peaceful na inafikia watu kwa njia yenye inafaa. Unanunua data zako, we unaingia live hapo, unaensure security yako iko sawa, hakuna mtu anakuchokoza, inakuwa sawa. Lakini ile ya pale kwa barabara, hata kama ilikuwa peaceful, in one way or the other, lazima tuta intimidate polisi.
Kũrĩ arĩa makorwo. Yeah.
Ndio maandamano ikuwe ni maandamano, wanasema lazima ikuwe na tear gas, nini nini. So you will find hata inaweza kuwa si kupenda kwako, but ukiona polisi yako pale hapo na unataka maandamano ikuwe maandamano, unachokoza. Na si ati uchokozi juu unachokoza huyo karao, unachokoza ndio hiyo news ikitokea ifikie president pale, ajue vijana hawana kazi. Unaona? So vijana waki platform zenye gava ikiingia hapo ilituambililia. Gava kwanza hii ya UDA iliingia hapo ikaambililia vijana kazi, wakaambia wakiingia vijana, mama mboga, bottom up, vitu mingi mingi, hatukatai. Government kuna venye ile platform wanapitia, tuseme ni iko tu poa. Kwanza venye tuseme Ruto anafanya kazi, ako poa, yeye anafanya kazi kulingana na mindset yenye yeye anajua ni mzuri, itasaidia nchi in future. Lakini sasa sisi tumezoea vitu kitu unaona. Yes, sisi kwa Ukikuyu tunasemaga thogora ni maitho na kuhutia. So kama ni shughuli, shughuli inafanyika hapo hapo, tunamalizana. Kama ni kazi tunafanya, si tuwekee mshahara sijui miezi ngapi. Ni kazi tukifanya end month, pesa si yakwa. Hiyo story inaisha. So mi challenge naweza accept na naweza buy idea ya Mwangi Peacemaker. Yes, tuendelee kufanya hivyo. Mtu hata akitokea na challenge nyingine hapo, acha mtu afanye.
Yes, watu wenye wana DM watu hapo wanawaambia ni ujinga wanafanya, it's better. Yes, kuna wenye pia wenye walitokea last time walikuwa wanaambiwa ni ujinga, mtu anaenda na anakufa kwa nchi yake. Unaenda tu hivi wewe uko tu shughuli zako, hii Kenya yetu, Kenya yetu, unapatana na kopa tu ikiwa safari zake. Inakuweka chini. Pia walikuwa wanatetea nchi yetu. So pia watu wenye wanafanya challenge si ati wao ni wajinga ama hawana kazi ya kufanya. Nimekwambia Mwangi Peacemaker ni mansion by professional. Yes, na fundi akienda kazi per day analipangwa 1500 kupanda. Unaona huyo mtu atabaia familia yake na aweze kusave. So hii idea, if you are a youth uko hapo nje na kuna kitu unaweza fanya i create awareness, just do it. Yes, watu lazima wataongea vibaya. Usi expect watu wa ku encourage wote ama wakuwe side yako yote. Lazima kutakuwa na watu wanaku encourage na kunakuwa na watu wengine wanaku discourage. So as the Bible says, you should not give up na unafaa uangalie the good side of kitu yenye unafanya. So point ya Mwangi Peacemaker, amefast iko home, amefast, amefunga, amesikia baridi hapa usiku kucha.
Home.
Point iko home, one love for Kenya. Number two, watu wakuwe kind by the way. Awako na objective nzuri sana, andũ mendane. When you love one another, wenda mũndũ ũcio ũngĩ ndũngĩmũhũra na ndũgũka ũhũthĩrwo nĩ politician woywo. Na yahũthĩra example ĩno ya politician wenye wanakuja wanachukua mayouth wanawaweka kwa basi, then wanaenda wanawapeleka kama place fulani kwenye kuna meeting ya wabunge wengine wanawapiga. Hiyo kitu by the way imepitwa na wakati kwangu. Mi kwangu hiyo kitu imepitwa na wakati kabisa. So if you are a youth na uko hapo, make sure unatetea amani. Point ya Mwangi ilikuwa kutetea amani kwa Kenya. We should love each other. Na moso tunakaribia time ya campaign. If you are there na wewe youth, usitumike kama chombo za cha kuharibu amani. Yes, and to our beloved guys wenye wako hapo online, thank you very much for supporting us. Keep tap tapping the screen. Masaa yake ya kumaliza iko almost kufika. You show your love hapo, peana hata money gun.
Yeah.
Yes, mu subscribe kwa YouTube ya Gekeno TV. They are our guest today. Na pia watu wa Gatundu, you have a good news. Kuna CSIT, Glorious School of Innovation and Technology. Yes, watakuwa wana launch shule yao on March, yes, this year, na watakuwa na offer with an affordable prices. So thank you very much Gekeno TV for coming. Sisi tukiwa kaa GNZ tunafurahia. Message iko home kwa wana youth.
Thank you. Yeah.
Sijui kama hiyo ingine itafikia Prezo.
Itafikia
Yes, ikiweza ifikie Prezo, ajue mavijana hawana kazi.
kabisa.
Yeah, maboka na walia nini
Yeah.
Wewe mwenyewe unaambia Prezo aje?
mboka. Yes, so Prezo kwenye huko tunakupenda sana na hatuna beef na serikali. Serikali unaipeleka best. So requirements za youth.
We will try.
Yes, ikiwezekana kama ni mboka, select mboka zenye ulisema za mavijana. Yes, na sisi tukianza, so, 'cause kuna wenye wadogo wanaanza mboka zao. Yes, tusianze sasa kaa kukimbizwa na makanjo. Unapataka tuseme kama mimi before nihamie nini yenye nafanya, nilikuwa nafanyanga smoky, nilikuwa nauza smoky na mayai. So ulikuwa unapata umetokea tu na shughuli yako, kapanchi kako umepata, umenunua smoky na mayai, unatokea town. Ukitokea town unapata makanjo wanakukimbiza vibaya sana. Na the same case huwa ina apply pale tao. Vijana ameamua mimi sitafanya crime, mimi sitafanya wizi, mimi sitafanya anything. Anaamua ananunua nguo zake pale Gikomba mbili tatu, anapata dhiriso yake, anasema mimi sitakunywa mzinga, acha niende ninunue nguo. Akiwa ananunua tunguo twake mbili tatu, anatokea hapo Kanairo kidogo hivi dakika mbili tatu, City Council ndio hao wakanjo wanakuja wanawachukulia. So hiyo kitu at least ikue at home. Prezo makarao pia kuna venye wanaenda wanavuka boda. Tuliona pale hivyo side zingine wa vijana wamekaa tu peaceful, wanacheza pool, makarao wanadonjoa hapo wanawapiga for nothing. Hiyo si poa. Yes, na last and not the least, makarao wakuwe fair na mkitumwa nyinyi makarao, kama umetumwa kufanya kitu yenye ni illegal, mkumbuke power mko nao ya gava, lakini there is God in heaven mwenyewe yeye hafanyi kulingana na mapenzi ya binadamu, anafanya
So Gen Z wasilipe tax.
Nataka kucheka.
kulingana na mapenzi yake.
Anataka kucheka.
Currently last week tumekuwa in a meeting ya Gachagua.
Kucheka. Nasikia kuchwa.
Yaani venye inamnyonga.
So tukiwa hapo tumekaa kaa hivi, sisi tumekaa kwa gari, tumesikia tumeshikwa, tukaambiwa oh, sisi ni goons. Sasa unashangaa wewe ni goons na uko na kamera hapa kwa shingo. So To our beloved police officers, tunawapenda sana. Nyinyi ni wazazi wetu, nyinyi ni mabro wetu na wadada wetu. At least even ukitumwa hapo, ukipewa orders, reason. Unapata mtoto ni mdogo, wako 17 years, mtoto anaenda shughuli zake, lakini juu kuna political rally hapo, tuseme Gachagua anapita hapo, unamshika kwa makosa. Then ukienda pale kwa koti unachajiwa 10 10K, 20K, mzazi anaachwa hapo, pesa alikuwa alipie mtoto shule, pesa alikuwa anunue food, tena tena anaanza kukimbiza hapo kwa fine. So hiyo kitu si poa.
Harĩ kaũndũ kangĩ, si poa.
Yes.
Ndiũĩ kana nĩ ũronire harĩ anake marakorirwo makĩhũrwo nĩ borithi. He ka video karacirculataga me pool.
Yes, yes, ona niko kau ndarĩrĩria ndauga makarao sometimes hawayuko fair.
Nĩũronete? Yes.
Yes, wanajipata wamepewa orders, wanazitumia vibaya. Hata kama unapewa orders, you should have humanity in you. Ukipata mtu ako peaceful, alafu wewe unachukua sheria mikononi na mnasemaga utumishi ni kwa wote, mnawapiga. Currently kama hiyo nini yenye imekuwa ikihappen na mliona ikihappen hapo, vijana wako kwa pool, hujawapata wakifanya scene, na unajua pool ni a game ya kutoa stress na ya kujibamba hapo. Mnaingia hapo, mnawashughulikia, mnawachapa, so inakuwa ni very bad. Na unaonaga sisi wote tunaogopanga polisi by the way. Ukiona polisi kitu ya kwanza, hata kama huna makosa, unajishuku, unapotea juu hujui kenye inaweza happen, unaweza shikwa tena uambiwe by the way unashikangwa, umeshikwa tu ukitembea, lakini ukifika kwa station unaandikiwa makosa yenye hakuna. So inaambiwa ndio ikuwe rahisi kubali makosa moja. So hiyo si kitu inakubalika at home. Sisi wote we are one Kenya, tunapendana. Jimmy, mtu anaitwa Mwangi Peacemaker ameleta point home. Yes, acha isikue hii time yote ametumia hapa, venye amefast hapa imekuwa in vain. At least sisi kama watu wa Gatundu tumeibuy, tumesema we have bought this idea. Tumeona Mwangi amefanya kitu ya maana. Yes, amejinyima. Yes, hii sacrifice ni the same na ile yenye Gen Z walikuwa wanatokea kwa barabara. Na cause ile ingine ilikuwa haileti heshima, ilikuwa inaleta heshima ndogo kwa gava na pia kwa life zetu.
Ah, wow. Violent.
Vijana wameamua saa hii kufanya something else. Wakianziwa na Truphena venye alifanya, alitusetia background poa, hata watu waendelee kufanya challenge. Mtu kama anaweza, hiyo ni uwezo wake. Mi personally nimeweza, siwezi hata kukaa siku moja bila kukula. Na jamaa unaona alianza, alikula mara ya mwisho Sunday na leo ni Thursday. So hata tunataka ikifika saa 9 kwanza hapa sasa tumshughulikie kauji, akunywe kauji asikie poa ndio apate energy.
Uji power.
Then we kauji power hivi, then tukae tumshughulikie ngoma hapa, at least tumpee motivation na tumwambie Mungu tuko na yeye, 'cause in one of his objectives ameongelelea kanisa na anasema kanisa ziache kupigana kupigana, 'cause tunajua kanisa zipigana.
Unaharibu script. Hiyo iko fiti. Oh.
Mtu aende pale ajichapulie Bible na mtu aweze kujua kanisa ya ukweli. Yes, hizo they are the three objective za Mwangi Peacemaker na Political Home. At least he's a legend himself.
Ah. Chonjo, chonjo, tam tam.
Yes, thank you very much. Yes.
Umejiita tam tam?
Yes, atamtam. Ongeza saa.
Sa tam tam.
Yes.
Yeah, tumesikia uko na utamtam kwa nini?
Yes. Kabisa kabisa.
Thank you so much for talking to us.
Yes.
Na njĩra nguhĩ Mwangi.